Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibatin ma kasabtum. Aya tulizotoka nazo kabla ya aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaelekeza watoa, watu wafanyaji wa ibada wawe watu wenye sifa gani? Anawaelekeza watu wanaotakiwa kufanya ibada wawe na ikhlasi. Hizo aya tulizotoka nazo zinamuhimiza mfanyaji wa amali yoyote ile aifanye kwa ikhlasi, aifanye kwa kutaka radhi za Allah. Ndiyo aya tulizotoka nazo. Aya tunayoingia, Mwenyezi Mungu anataka hicho tunachotaka kukitoa, siye tunayetoa kwa ikhlasi, nacho kiwe cha halali. Kwa hivyo kule watoaji wawe na ikhlasi, anayofata mtoaji akitoa kiwe cha halali. Umefahamiana? Mtoaji awe na ikhlasi na kitolewa kiwe cha halali. Ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, anfiqu, toeni kwa ajili ya Allah, min tayyibatin, toeni vile vilivyo halali tena vile vilivyo vizuri, ma kasabtum, katika vile vichuma. Anatutaka Mwenyezi Mungu tuvitoe vilivyo vya halali. Kwanza kuna uhalali, alafu hicho cha halali chenyewe kile kilicho kizuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, anfiqu min tayyibatin, toeni katika vile vilivyo vizuri vizuri. Neno min imekuja hapo kwa maana ya tabidhi. Mungu hataki utoe mali yako yote. Mwenyezi Mungu anataka mchango tu katika dini yake, sio kwamba anataka akufilisi. Hapana, hataki mukimbizane kwa kodi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka sehemu ndogo tu katika kile ulichokichuma uwekeze kwa Mwenyezi Mungu, na hicho anachokitaka utoe si maslahi yake, ni kwa maslahi yako wewe mtoaji. Amfiku, basi toeni, min tayyibatin, katika vilivyo vizuri vizuri vilivyo vya halali, ma kasabtum, katika vile mlivyovichuma kwa biashara na kadhalika. Sawa, hata alichokupa mwanao ni sehemu ya ulichokichuma, sababu mtoto wako ni sehemu ya uchumi wako, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtoto wako ni sehemu ya uchumi wako. Kwa hivyo alichochuma mtoto wako na wewe mule muna haki yako. Sawa, muna haki yako. Kwa hiyo anatuambia amfiku halali, toeni vile vichuma kwa njia ya atayibi, tena vilivyo mina katika ambayo nyinyi mme akharajna lakum, na vile vile mutoe katika vile tulivyokutoleeni, tulivyokuotesheeni, tulivyokupatieni, minal ardhi, katika ardhi. Pamoja kwamba unasema umelima, mwaka huu nime, lakini Sema akharajna kum, sisi ndio tuliowatolea hayo mazao. Wewe baada ya kuchimbua ardhi na kufukia mbegu hukuwa tena na kazi nyingine, sio? Tayib, wa mimma akharajna lakum, mutoe kwa ajili ya Allah pia vile ambavyo tumewaoteshea katika ardhi. Hapo Mwenyezi Mungu anakusudia kwa Mwenyezi siku ya kuvuna, tukipata yale makanda matano ya mpunga, ya ngano, ya shairi, tunatakiwa tumpe Allah haki yake. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, Mungu ana fungu lake siku ya kuvuna. Mungu apewe fungu lake ukipokea mshahara. Hebu peleka 2000 angalau ya mafuta msikitini. Hebu mpe fukara kidogo katika ule mshahara wako. Wa atuhu yauma hasadihi. Sawa, Wa mimma akhrajna lakum minal ardhi, Allah anatuambia wala yamul khabitha minhu tunfiqun, musikusudie ndiyo mkakusudia kuvitoa kuwapa wale wahitaji. Mungu hataki hivyo. Wala tayammamu, tayammamu kukusudia, Fatayammamu saidan tayyiba, tayammamu. Kwa hivyo wala tayammamu lkhabitha, musikusudie vilivyo vibovu vilivyokwisha kuchakaa, minhu, katika hivyo vyakula, tumfikuna, ikawa nyinyi ndiyo mnakusudia kutoa. Ay anfiqu min alhalalati wala tuksidu radia alkhabitha, musikusudie kutoa vibaya, alkhasisa, vilivyo duni, fatatasaddaku minhu, mkavitoa sadaka hivyo. Walastum, hamkuwa nyinyi wenyewe, biakhidhi tu kama hivyo kuvipokea, kama ingekuwa munapewa, illa antughmidhu fihi, isipokuwa unakipokea hali ya kuwa umefumba macho. Yani usitoe kitu kama ingelifanywa kinyume chake unapewa wewe. Yani huyu bwana ndio kafikiria kuniletea tambaa. Sitoe hicho, toa wewe mwenyewe kitu. Kama ingelikuwa umeletewa wewe na wewe ungeli kukifurahia. Ndo anavyotuambia ana hata Mwenyezi Mungu kupokea vitu vibovu vibovu. Inna Mwenyezi Mungu ni yakubalu illa al, Mungu hakubali isipokuwa vitu vizuri. Kwa hivyo Mungu usimpelekee mbovu mbovu, hana shida hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anakuelekeza toeni min tayyibatin, vile vya halali tena vilivyo vizuri, ma kasabtu wa mimma akharajna lakum, na vile ambavyo tumewaoteshea nyinyi, minal ardhi, kutoka katika ardhi. Wala tayammamu lkhabitha, wala musikusudie kutoa vibovu, minhu, katika hivyo mnavovitoa, tumfikuna, ambavyo mkawa ndio mnavitoa. Walastum, ndio tumfikuna walastum biakhidhihi, nyinyi wenyewe hamkuwa wenye kuvipokea vitu kama hivyo, illa antughmidhu fihi, isipokuwa mnapokea katika hali ya kufumba macho. Ai lastum takbalunahu, nyinyi wenyewe hamuvikubali. Lau uutitumuhu, kama mungelipewa nyinyi musingevikubali. Illa idha tasahaltum, Wa aghmadhtum albasara, isipokuwa mnavipokea hali ya kuwa macho mmefunga. Basi hichi Yani wewe humpelekei dagaa mwenzio mpaka liwe limeoza, ndio unamwambia njoni mchukue dagaa, halinyamburiki. Hivyo Uislamu wa ovu mtaki.